Nafasi hii kumpongeza waziri pamoja na naibu waziri kwa bajeti nzuri, bajeti ambayo imebeba taswira ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukisoma kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa namba 16, kwenye maelezo ya chama anasema CCM inatambua kuwa umeme ni kichocheo muhimu cha ukuaji wa shughuli za maendeleo ya kiuchumi. Kwa kuzingatia haya, katika kipindi cha mwaka 2025 hadi 30 itaendelea kuisimamia serikali kuongeza kasi ya uzalishaji wa umeme na kuimarisha usambazaji wake. Lengo ni kuona kuwa kila kaya inakuwa na huduma ya umeme. Nichukue nafasi hii kupongeza waziri. Hii ndio bajeti ya kwanza tunashuhudia katika 100% za bajeti, 97% zinaenda kwenye maendeleo, 97.5. Hakuna mpinzani wa nchi anaweza kupinga jambo kubwa kama hili ambalo Mheshimiwa Waziri unaonyesha kwa dhati na kwa dhamira ya moyo kwamba unaenda kuinua taifa letu kwenye swala la umeme. Hongera sana Mheshimiwa Waziri, hongera sana, hongera sana, na tunaamini kwamba hata walioko nje vijana wenzetu watatunga mkono kwenye bajeti ya nishati mwaka 2025, 2026 mwaka huu. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Mimi nichangie mambo machache. Jambo la kwanza, kwanza niwapongeze katibu mkuu wa wizara yako, lakini na wote ambao wanasimamia customer care TANESCO imebadilika, kumekuwa na improvement kubwa sana. Tunawapongeza kwa kuboresha customer care. Kumekuwa kukitokea dharura, tunaona kabisa kuna mabadiliko, watu wanapata taarifa kwa wakati, watu wanahudumiwa kwa wakati. Hivyo ndivyo ambavyo wanasema vijana hawataki kona kona, na nyie mmeonyesha kwamba hamtaki kona kona kwenye kutoa taarifa changamoto ya umeme zinapotokea, ili kuondokana na kipindi hiki ambacho dunia inakimbizana na taarifa potofu. Nyie mmekuwa mkiwahi. Tunawashukuru sana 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 kitengo cha TANESCO na emergency, kwa maana kitengo chenu cha emergency na customer care. Lakini jambo langu lingine Mheshimiwa Waziri, kwenye bajeti yako sehemu kubwa imejikita kwenye uzalishaji, usambazaji wa umeme. Mimi nizungumze jambo la kwamba ukisoma dira, matarajio yetu baada ya mwaka 2050 tunategemea kutumia unit na umeme megawati 20,000 hadi megawati 59,000. Tafsiri yake lazima tuongeze spidi ya kuzalisha umeme. Tuzalishe umeme, lakini pia tuendelee ile hoja yako ya kuimarisha gridi ya taifa, gridi imara. Kwa sababu tutazalisha umeme lakini gridi ya taifa kama itakuwa au gridi imara itakuwa ni mbovu, umeme hautawafikia wananchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kukukumbusha kwamba wananchi wa Makete tuna bwawa la umeme, bwawa la Lumakali. Bwawa hili ni bwawa linalohitajika sana. Mmeshafanya demarcation, mmeshafanya evaluation, tunachohitaji wananchi walipwe, bwawa liweze kuanza kujengwa na umeme uanze kuzalishwa pale. Mkifanya hivi mtakwenda kuisaidia nchi yetu, kwa sababu tusije tukafikia kipindi ambacho tutapata mgao wa umeme wakati sasa tuna nafasi ya kutafuta vyanzo mbalimbali, vyanzo vya upepo, vyanzo vya gesi na vyanzo vingine. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Makete nikukumbushe hilo. Lakini pia niwashukuru kwa sababu sisi Makete wakati naingia kuwa mbunge tulikuwa na vijiji 32 tu vyenye umeme. Leo nazungumza vijiji vyote vina umeme. Na Watanzania lazima wafahamu taifa letu sisi sio kakijiwe fulani kadogo au kama ni kainchi kadogo. Unapozungumzia umeme unawaka Mtwara, ndivyo umeme unavyowaka kule Bunda kwa Esther Bulaya. Unapozungumzia umeme unawaka Makete, ndivyo ambavyo umeme unawaka kule Korogwe. Nchi nzima Rais Samia amefikisha umeme. Ni jambo kubwa, ni jambo la heshima, na nchi yetu sio nchi tambalale, ni nchi yenye milima na mabonde, lakini TANESCO imefanya kazi. Tunawapongeza sana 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 kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya ya usambazaji wa umeme. Endeleeni, endeleeni kusambaza umeme. Lakini sasa Mheshimiwa Waziri, tumesambaza umeme, tumewafikia, distribution yetu imeenda vizuri. REA wakimaliza kusambaza umeme, nini kinafuata? Tunajua kuna sheria Rural Energy Act ya mwaka 2005. Tunaamini baadaye mtahitaji kuwachukua REA na kuwaweka TANESCO. Niombe ushauri wangu kama mbunge na ushauri inawezekana wananchi wengi, kwa sababu distribution itakuwa imeenda nchi kubwa ya sehemu kubwa ya nchi. Tafsiri yake ni lazima tuongeze money power ya watu kuwahudumia. Maana tofauti na hapo tutabaki na TANESCO wako wilayani tu, kwenye makata, kwenye nini huko kutakuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo ni vema kama wewe Mheshimiwa Waziri ufikirie jinsi gani ya kuifanya REA iendelee kuexist ili ihudumie distribution. Tunatamani shirika la TANESCO libaki kwenye production na transmission. Swala la distribution tuiachie REA ifanye kazi, isimamie hapo, ili wananchi wetu tena wasigeuke kero, kwa sababu katika nchi yoyote ile revolution inafanyika kwenye mambo mawili, ni barabara na umeme, na nyie mmefanya kazi kubwa sana kwenye umeme. Tunahitaji wananchi wapate huduma nzuri. Kwa hiyo mimi kwa mawazo yangu ninatamani Angalia namna gani sasa wananchi huko waliko umeme kioski zipatikane kwenye kila kata au kila tarafa, ili wananchi waweze kupata huduma kwa wakati, waweze kuhudumia wakati kuliko kusubiria wilayani, kwa sababu kuna sehemu kama Makete ukitoka Matamba kwenda kuitafuta kikata nyingine iliko ni zaidi ya kilomita 100. Huyo mwananchi akisubiria hilo tatizo linaweza kumsumbua. Kwa hiyo natamani muimarishe hilo eneo la kuhakikisha kwamba huduma inawafikia wananchi kwa wakati. Lakini kingine, Mheshimiwa Waziri, nchi yetu katika nchi 20 barani Afrika sisi tumo kwenye usambazaji wa umeme. Hii ni ripoti ya World Bank ya mwaka 2023. Katika nchi 20 ambazo zipo katika barani Afrika, sisi tuko katika usambazaji wa umeme kwa wananchi wetu. Tafsiri yake ni nini, Mheshimiwa Waziri? Tafsiri yake ni kwamba wananchi wengi watahitaji kuendelea kutumia umeme na watahitaji huduma ya umeme, hususan kwenye viwanda, hususan na maeneo mengine, kwa sababu tuna ilani yetu ambayo inasema tunaenda kujenga viwanda kwenye kila mnasema mna kongani ya viwanda kwenye kila wilaya. Tafsiri yake matumizi ya umeme yatakuwa ni makubwa sana. Na hapo tu mfano mmoja, matumizi ya umeme kwa mkoa wa Iringa kwa mwaka huu mmoja ni sawasawa na matumizi ya mwezi mmoja wa mgodi wa Geita. Mgodi wa Geita unatumia umeme kwa mwezi mmoja ambao ni sawasawa na mwaka mzima wa mkoa wa Iringa. Tafsiri yake mahitaji ya umeme yataendelea kuwa makubwa makubwa makubwa. Niwapongeze kwamba saa hizi Geita wameingiza gridi ya taifa, kwa sababu mara ya nyuma pale nyuma walikuwa wanakataa kutokana na kwamba walikuwa na changamoto. Tunahitaji kuongeza uzalishaji wa umeme kwenye nchi yetu. Jitahidi sana Mheshimiwa Deo. Jitahidi sana Mheshimiwa Deo. Kuna siku moja Mheshimiwa Rais alitumia lugha hii. Unaweza ukawa kiongozi lakini usipate nafasi ya kuongoza. Lakini unaweza ukawa kiongozi ukapata matukio mawili tu ya kuongoza katika uongozi wako. Moja kati ya tukio ambalo umeongoza ni hili la mafuta, na tunaamini lingine utakalotuongoza ni jinsi gani ya kuhudumia na kuhakikisha kwamba umeme unazalishwa ndani ya nchi yetu. Sio kila kiongozi anapata nafasi ya kutuongoza. Dr. Magufuli alikuwa ni kiongozi, lakini alipata nafasi ya kutuongoza kwenye miradi ya kimkakati ambayo hadi sasa tumeendelea nayo. Alipata nafasi ya kutuongoza kwenye swala la COVID, nchi ikatoka na ikaenda. Na sasa tunaamini hata nyie kwenye wizara hii kama vijana mna maono, mnafikiria, tuongozeni kwenye uzalishaji wa umeme mwingine zaidi ili uweze kuwasaidia Watanzania wengi wengi kadri ambavyo tunafikiria. Kwa sababu tofauti na hapo, Mheshimiwa Waziri, tutaenda kwenye disaster, umeme utaisha, umeme utapungua, mahitaji ni makubwa, tumesimama kwa kiwango kikubwa sana sana. Mimi kama kwa niaba ya wananchi wa Makete niendelee kukusisitiza Mheshimiwa Deo, sina mambo mengi ya kuzungumza. Ninaomba wananchi na wabunge wenzangu wote tuunge mkono bajeti ya nishati. Tuunge mkono bajeti ya nishati, kwa sababu ukizungumzia vijana wa Tanzania, umeme ulivyowafikia vijijini, wengi wameanzisha saruni, wengi wameanzisha sehemu ya kuchomelea, wengi wameanzisha vitu vingi. Vijana wa Tanzania nyie mmewafanya wainuke kiuchumi. Ninaomba wabunge bajeti hii asilimia 97.5 tuwaunge mkono Mheshimiwa Deo, tumuunge mkono Sallon. Hatumuungi tu mkono Mheshimiwa Deo, tunaunga mkono ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ambayo imebeba mustakabali wa taifa letu, ilani ambayo imebeba revolution ya viwanda ya taifa letu, ilani ambayo imebeba kwamba tunaenda kufanya mabadiliko ya kiuchumi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana na nimuunge mkono Mheshimiwa Waziri. Asante.
Asante sana.